Sasa sikiliza, swahiba zako wote wako pembeni kule, panga ndio ili la kuua. Hem, niambie, mayamnauka mimi, nani atakuzuia mimi nisikuue wewe Muhammad hapa? Ndio leo ndio zako bwana, sali sala zako za mwisho. Mtume alisimama akasema, Allah ataninusuru mimi ni Allah. Kile kilima cha Allah ilikuwa kama radi kilipiga katika kifua cha yule bwana mpaka panga likadondoka chini. Mtume sasa naye akashika upanga. Kwa sasa haya, na mimi nakuuliza, mayamnauka mimi, ni nani atakuzuia mimi nisikuue wewe? Wewe si uliniambia nani atanizuia? Sasa na wewe nani? Akasema la Muhammad, basi bwana, mimi naomba tu nisamehe bwana. Sasa basi wewe nenda zako bwana. Wewe unaweza mtu amekuvamia jambazi. Mwambia basi sawa bwana, nenda, imetokea sababu wewe umekuwa mwenye nguvu kuliko yeye, mwambia nenda tu. Ni lazima Waislamu tufate sunna ya Qur'ani, tufate utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume katoka Maka akakimbilia Taif kutafuta nguvu, watu wa Maka wamemfukuza, wamemtenga. Kafika kule kaambuliwa mawe. Zaid ibn Haritha anamkinga Bwana Mtume, anapigwa mawe kwenye kichwa mpaka kichwa chake kinavuja damu, miguu ya Mtume inaroa damu kwa mawe yaliyopigwa. Anafika sehemu Mtume anatoka katika mji wa Taif, pembeni kidogo katika bustani fulani la bwana, watu wawili, ndugu wawili, alikuwa anaitwa mwingine anaitwa Shaiba na Utba, baba yake akiitwa Rabia. Akafika pale Mtume na Zaid ibn Harith anapumzika, damu zinamvugujika Mtume kwenye miguu yake. Tizama, walikuja malaika akiongozwa na Jibril, malaikatul jibali, yule malaika mnyanyua milima yule. Muhammad, idhini, tunataka idhini tu kwako. Hao walikupiga mawe, mimi ni malaika wa jabali wa milima, nataka ninyanyue milima nikaponde ka kijiji kazima ka Taifu hapa kwa kukupiga wewe mawe, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe sema. Akasema la, sitaki. Kwa sababu hao kwenye migongo yao, hao walionipiga mawe, vinaweza kuja vizazi ambavyo vikaja kuuhami Uislamu. Mtume Muhammad, wewe utasema hayo? Ushapigwa mawe, utasema hayo? Si utaagiza kama ni askari, nendeni mkasafishe pale kabisa. Lakini Mtume asema hapana. Katika migongo yao hao walionipiga mawe hao watakuja watu watauhami Uislamu. Na kweli leo katika wanachuoni wakubwa wametoka Taif kwa dua ya Mtume Muhammad na huruma yake. Sisi ni wakina nani tusiwe na huruma?